We Yesu we, we Yesu we, we Yesu we, mbona nazeeka, mbona nazeeka, mbona usiwaze kuzeeka. Ibrahimu na mke wake Sara waliishi miaka mingi, lakini walimwamini Bwana, walimwamini Mungu.
Amina.
Ahadi yake ni ya kweli.
Amina.
Haleluya! Na wewe unaambiwa wala usiwaze, omba kwa imani, amini aliyokuahidi ndiyo yeye aliyekuamsha leo, hata kama useme amina.
Amina. Amina.
Aliyekuahidi mafanikio ndiye aliyeamsha watoto wako kawa wazima leo. Aliyekuahidi mafanikio ndiye aliyekufanya leo kufika kwenye kanisa la mzee wa Yesu. Na ule amesema omba kwa imani, ahadi itatimia kwako. Piga makofi.
Amen.
Umeona? Umeona hiyo? Hata kama unatembea mkongojo leo, hako kakongojo kanavunjika. Hapo kakongojo kamekuwa kamlima, tunakavunja leo.
Amina.
Haleluya! Hapo kama tunapotembelea hapo leo kanavunja vunjwa, ndio kamlima hapo. Hebu twende twende twende.
Ujana umeenda.
Ujana umeenda. Hebu angalia jirani yako.
Nukta.
Na wewe msoma kidogo, hebu jiangalie. Jamani, ujana ule nakuwaje mimi Daniela jamani?
Amina.
Haleluya!
Amina.
Hebu twende msomaji.
Usijilaumu mkato.
Wewe mama, usijilaumu, acha lawama zako.
Wewe ondoa kizuizi cha baraka yako.
Ondoa ngome hiyo, ondoa kizuizi Bwana.
Nukta.
Hata kumlaumu Tita John.
Amen.
Tita John ni mwaminifu.
Amen.
Yeye hawezi kusema uongo, yeye si mwanadamu.
Amen.
Yeye ndiye Mungu aliye hai aliyetuumba. Wala usilaumu. Pambana kimaombi, ondoa mlima. Kuna mlima mbele yako na kuchelewesha leo, ondoa. Ahadi yako itimie ili upokee baraka yako. Chukua hatua ya kuondoa mlima, acha kulaumu, acha kuwaza mawazo, acha kujikatia tamaa. Yesu Kristo ndiye roho yuko kwa ajili yako. Omba maombi kwa bidii, omba maombi kwa imani, huo mlima uondolewe, ahadi yako iliyoahidiwa ili ukapate kuipokea.
Amen.
Lini? Hebu kata kwanza.